Wa min khasa'is hadhihi al-ashr anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu fiha. Sehemu hii ni mwendelezo wa darasa yetu ya mchana kwenye majalisu shahri Ramadhana, tukiwa katika majlisi ya 21 fi fadli al-ashr al-akhir min Ramadhana, katika kuzitaja fadhila za kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Na hili limetokana baada ya kuwa imependekezwa kwamba tuendelee na kitabu hiki badala ya kitabu chetu Ad-Da'u wad-Dawa, Al-Jawab al-Kafi liman sa'ala 'an ad-dawa'i ash-shafi cha Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Na hilo ni kwa munasaba wa kumi hili la mwisho. Anasema al-muallif rahimahullah, wa min khasa'is hadhihi al-ashr, na miongoni mwa mambo yenye kuhusu au yenye kuhusishwa na kumi hili la mwisho, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu fiha, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikaa itikafu katika kumi hilo. Wal-i'tikaf luzumu al-masjidi litafarrughi li ta'ati Allahi azza wa jalla, na i'tikafu maana yake ni kuulazimu msikiti, ni kuulazimu msikiti kwa ajili ya kutafarrag, kwa ajili ya kujitenga, kwa ajili ya kupata nafasi ya kufanya taa, kwa ajili ya kumtii Allah azza wa jalla. Wa huwa min as-sunani athabita bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, nayo hiyo itikafu ni katika sunna zenye kuthibiti kwa kitabu cha Allah na sunna zake mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla, hali ya kuwa ametukuka, hali ya kuwa ameshinda na hali ya kuwa ametukuka, wala tubashiruhun wa antum aakifuna fil masajid, na wala msiwajamii wao, yani wake zenu, na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kufanya itikafu katika misikiti. Waqad i'takafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hakika alikaa itikafu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa'takafa ashabu ma'ahu wa ba'dahu, na walikaa itikafu masahaba zake pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتكف العشر الأول من رمضان. Imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa itikafu makumi ya mwanzo katika Ramadhani. Thumma atakafa al-ashra al-awsat, kisha akakaa itikafu kumi la katikati. Thumma qala, kisha akasema, inni a'takifu al-ashra al-awwal altamisu hadhihi al-layla thumma a'takifu al-ashra al-awsat thumma utitu faqila li innaha fi al-ashr al-awakhir. Hakika mimi nilikaa itikafu katika kumi la mwanzo, yani zile siku kumi, siku kumi za mwanzo, nikiutafuta usiku huu, kisha nikakaa itikafu kumi la katikati, kisha nikajiliwa nikaambiwa hakika hiyo Lailatul Qadri fil ashr al-awakhir, iko katika kumi la mwisho. Faman ahabba minkum an ya'takif falyatakif, anayependa miongoni mwenu nyinyi kukaa itikafu basi na akae itikafu. Alhadith, kamilisha hadithi hii. Rawahu Muslim, ameipokea al-Imam Muslim. Wa fi sahihaini, na kuna katika sahihi mbili.
An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان، alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anakaa itikafu katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla, mpaka alipomfisha yeye Allah azza wa jalla. Likaitikafu katika kumi la mwisho, ile kumi la mwisho la Ramadhani mpaka alipofishwa na Allah jalla wa ala, kafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi, kisha wakakaa itikafu wake zake baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana jambo hili likaendelea. Wa fi sahihi al-Bukhari, na kuna katika sahihi al-Bukhari, an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'takifu fi kulli ramadhana 10 ayyam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anakaa itikafu katika mwezi wa Ramadhani 10 ayyam, siku 10. Falamma kana al-aam alladhi qubida fihi, ulipokuwa ule mwaka ambao alifishwa ndani yake, i'takafa 20 yauma, alikaa itikafu siku 20 ule mwaka aliofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. الحديث عند البخاري في كتاب الاعتكاف، باب الاعتكاف في العشر الأوسط من رمضان. وعن أنس رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان، alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa itikafu kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Falam ya'takif aman, falamma kana al-aam al-muqbil i'takafa 20. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahahu. وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يعتكف صلى الفجر. Imepokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha amesema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka kukaa itikafu anaswali alfajiri, thumma dakhala mu'takafahu, kisha huingia mahali pa itikafu yake. Fasta'adhanathu Aisha fadhina laha, akamuomba idhni Aisha radhiallahu anha akamruhusu. Fadarabat laha khibaa, akamtengenezea yeye hema, khibaa ni hema. Wasalat Hafsatu Aisha an tastadhina laha, na aliomba Hafsa alimwomba Aisha amuombee ruhusa, amuombee idhini na yeye. Amwambia Hafsa, amwambia Aisha, mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam na mimi nataka kuja. Fafalat, akafanya hivyo. Fadarabat khibaa, akakita hema. Falamma ra'at dhalika Zainab amarat bikhiba'in faduriba laha, alipoliona hilo Zainab na yeye akaamrisha hema likitu na mimi nikeni langu, akawekewa. Faduriba laha, ikawekwa hilo hema kwa ajili yake. Falamma ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-akhbiyata qala ma hadha, alipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam vijihema pale msikitini akasema hii nini hii? Qalu bina'u Aisha wa Hafsa wa Zainab, akasema haya yote hii yani mahema hii ya Aisha, Hafsa na Zainab. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam albirra aradna bihadha, je, ni wema ndio waliokusudia kwa hili? Inzauha fala araha, yaondosheni msiyaone. Fanuzi'at, yakaondolewa. Wataraka al-i'tikafa fi Ramadhan, akaacha kukaa itikafu katika mwezi wa Ramadhan, hatta atakafa fi al-ashr al-awwal min Shawwal, mpaka kukaa itikafu katika ile kumi la mwanzo katika Shawwal. Min al-Bukhari wa Muslim fi riwayat. Na mashindano sasa yamekuja, kila mmoja anakuja msikitini kuweka hema lake. وقال الإمام أحمد رحمه الله تعالى، وقال الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله: La a'lam an ahad min al-ulama'i khilafan, amesema Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, sijui kutoka kwa yoyote katika maulama khilafu, sijui kutoka kwa yoyote katika maulama khilafu anna al-i'tikafa masnunun, kwamba kukaa itikafu ni kwenye kusuniwa. Wal maqsud bil i'tikaf, na makusudio ya itikaf, inqita'u al-insani 'anil nas, ni kujikata mtu na watu. Hataki kuchanganyikana na watu, kwamba watu wakaa wazungumza maskani. Sasa hataki kukaa na watu. Liyatafaragha li ta'ati llahi, ili apate faragha ya kumtii Allah, fi masjidin min masajidihi, katika msikiti miongoni mwa misikiti yake, talaban lifadlihi, kwa ajili ya kutafuta fadhila zake, wa thawabihi, na thawabu zake, wa idraki lailatul qadri, na kudiriki usiku wa cheo. Walidhalika yanbaghi lilmu'takif an yashtaghila bidhikri, na kwa sababu hiyo basi kunatakikana kwa mwenye kukaa itikafu kujishughulisha na kumdhukuru Allah, walqiraati, na kusoma Qur'ani, wassalati, na kuswali, walibadati, na ibada, wa yatajannaba ma la yaanihi min hadithi dunya, na kujiepusha na lile ambalo halimuhusu katika mazungumzo ya kilimwengu. Wala basa an yatahaddatha qalilan bihadithin mubahin ma'a ahlihi, na si vibaya kuzungumza kidogo kwa mazungumzo yaliyo mubah na ahli yake, au ghairihim, au na wasiokuwa ahli zake, ni maslaha, kwa maslahi. Labda kuna kitu hiki hakiko sawa nyumbani, hakuna chakula, hakuna hiki, unazungumza kidogo basi kwa maslaha. Mambo mengine yanaendelea ibada. Lihadithi Safiyata ummi almu'minina radhiyallahu anha qalat, wa ile hadithi ya Safiya ummu almu'minin, mama wa waumini, radhiyallahu anha aliposema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama mu'takifa, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kukaa itikafu. Faataituhu azuruhu laila, nikamwendea ninamfanyia ziara, hali ya kuwa ninamfanyia ziara kwa wakati wa usiku. Faataituhu, nikamwendea, azuruhu, hali ya kuwa namfanyia ziara yeye, lailan, katika wakati wa usiku. Fahaddathtuhu, nikamzungumzisha yeye. Thumma qumtu lianqalib, kisha nikasimama ili niondoke, ay liansarifa ila baiti, yani kwa maana niondoke kwenda nyumbani kwangu. Faqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma'i, akasimama mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mimi, akamsindikiza mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika ile hadithi njiani akakutana na watu, wale watu pamoja wakakimbia, njoni, huyu ni Hafsa mke wangu. Subhanallah, maadha ambia yeye, kwa sababu inna shaytana yajri min ibni adam majra ad-dam, shetani huwa anapita kwa mwanadamu katika mapitio ya damu. Unaweza kudhania vibaya, huyu ni mke wangu. Muttafaqun alayhi وحاشاه. ويحرم على المعتكف الجماع ومقدماته أو مقدماته من التقبيل واللمس لشهوة، لقوله تعالى: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. Na ni haramu kwa mwenye kukaa itikafu kufanya jimai na utangulizi wa jimai kama vile kubusu, kugusa kwa matamanio na mfano wa hilo, kwa kauli yake Allah tabaraka wa taala, na wala msiwaingilie, msisuhubiane nao, lakini mubashara, lakini wala msiwaingilie wao na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kukaa itikafu misikitini. Masala ya nyumbani sasa achana nayo, wewe angalia ibada. Wa amma khurujuhu min almasjidi fa in kana bi ba'd badanihi fala ba'sa bihi, ama kutoka kwake msikitini ikiwa ni baadhi ya kiwiliwili chake hapana vibaya, akatoa kichwa tu, akatoa mguu tu, si vibaya. Lihadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, ile hadithi ya Aisha radhiyallahu anha amesema, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yukhriju rasahu min al-masjid, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akikitoa kichwa chake msikitini, wa huwa mu'takifu, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kukaa itikafu. Fa aghsiluhu wa ana haidun, ninakiosha na hali ya kuwa mimi ni mwenye hedhi. Nakiosha vizuri kichwa chake mchana, Mtume sallallahu alayhi wasallam arudi kwenye, kwa sababu ukuta wa msikiti na ukuta wa chumba au nyumba Bibi Aisha ndio huo huo. Sasa palikuwa pana dirisha, akaingiza kichwa kule, aoshwa nywele zake, chana vizuri, arudi zake kwenye mu'takafu. Rawahu al-Bukhari. Wa fi riwayat kanat turajjilu ra's an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa hiya haidun, na katika riwaya nyingine alikuwa akizitana nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa yeye Aisha ni mwenye hedhi. Wa huwa mu'takifun fil masjid, na hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kukaa itikafu msikitini. Wa hiya fi hujratiha yunawiluha ra'sahu, na hali ya kuwa yeye Aisha yuko katika chumba chake na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpa kichwa chake, yani akimuingizia kile kichwa chake katika nyumba yake kule. Wa in kana khurujuhu bi jami'i badanihi fa huwa thalathatu aqsam, na kukiwa kutoka kwake ni kwa mwili wake wote, basi huko kutoka kwa katika aina tatu. Al-awwal al-khuruj li amrin la budda minhu tab'an au shar'an, jambo la kwanza ni kutoka kwa ajili ya jambo ambalo hapana budi kwake kimaumbile au kisheria, kaqada'i hajati al-bawli au al-gha'it wal-gha'it, kama vile kukidhi haja ya haja ndogo au haja kubwa. Ni jambo la kibinadamu, jambo la kimaumbile. Kwa hiyo ruhusiwa kutoka ukenda ukakidhi haja. Walwudhu'i alwajibi, na jambo la kisheria, na udhu wa wajibu, umeshakuwa na udhu, pengine sehemu ya udhu ni nje huko, waruhusiwa kutoka. Walghusli alwajibi, na josho la wajibu, li janabatin au ghairiha, wa janaba au isiyokuwa hiyo janaba. Walakli washurbi, na kunywa na kula na kunywa. Fahadha jaizun, jambo hili lenye kufaa. Idha lam yumkin fi'luhu fi almasjid, ikitowezekana, isipowezekana kulifanya jambo hili msikitini. Fa in amkana fi'luhu fi almasjid fala. Kuna baadhi ya misikiti vyoo hamamati ziko humo ndani, maliza huko huko, usitoke tena nje. Fa in amkana fi'luhu fi almasjid, ukiwezekana kulifanya jambo hilo msikitini, fala bas, haitaruhusiwa kutoka. Mithlu an yakuna fi almasjid hammamun, mfano ni kuwepo katika msikiti hammam, choo. Yumkinuhu an yaqdi hajatahu fihi, kunawezekana, kuna mwezekania yeye kukidhi haja yake katika huo msikiti, katika hicho choo, au wa an yaghtasila fihi, na kuoga katika choo hicho, au yakuna lahu man yatihi bil akli washurbi, au kupatikana yule ambaye atamjia yeye na chakula na kinywaji. Fala yakhruju hina idhin biadami alhajati ilayhi, asitoke kwa wakati huo kwa kutopatikana haja ya hilo. Watu wakuleta chakula wapo, basi kaa hapo msikitini ule, kama ni kama kufuturu daku utaletewa hapo. Athani alkhuruju liamri ta'atin la tajibu alayhi, jambo la pili kutoka kwa aina ya pili ni kutoka kwa jambo la taa, jambo la kiibada ambalo si wajibu juu yake. Kaiyadati maridhi, kama vile kwenda kumwamkua mgonjwa, kumsalimia mgonjwa, wa shuhudi janazatin, na kuhudhuria kwenye janaza, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Fala yafaluhu, hata yafanya hayo, illa an yashtarita dhalika fi ibtidai i'tikafi, isipokuwa akilishurutisha hilo mwanzo wa itikafu yake, kwamba mimi nakaa itikafu hapa, illa ikitokea mazishi mathalan au kuna mgonjwa nitakwenda kumsalimia, ashurutishe hilo. Mithla an yakuna indahu maridun yuhibbu an yaudahu, mfano kuwa na yeye mgonjwa ambaye atapenda kwenda kumwamkia, au yakhsha min mautihi, au uogopea kifo chake, pengine katika watu wake wa karibu. Fayashtarita fi ibtidai i'tikafihi khurujahu lidhalika fala ba'sa bihi, atashurutisha katika mwanzo wa itikafu yake kutoka kwa ajili ya hilo, basi hapana vibaya. Hii ni aina ya pili ya utokaji. Athalithu, aina ya tatu, alkhuruju liamri yunafi al-i'tikaf. Aina ya tatu ya kutoka hiyo ni kutoka kwa jambo ambalo linapingana na itikafu, kalkhuruji lilbai'i washirai, kama vile kutoka kwa ajili ya kwenda kununua na kuuza, kuuza na kununua. Nafanya biashara, sasa biashara yangu kule karibika, je, nikauze kidogo afu nitarudi, au ndio sokoni nikanunue kidogo afu nitarudi.
Sasa wewe huko itikafu wewe. Wajimai ahlihi, na kumjami ahli yake, wa mubasharatihim wa nahwi dhalika, na kumkumbatia yeye, kufanya mubashara, kumpiga pambana na mfano wa hayo. Fala yafaluhu la bisharti wala bighairi sharti, hatafanya hayo kwa sharti wala bila sharti. Li'annahu yunaqidu al-i'tikafa wa yunafi al-maqsuda minhu, kwa sababu hilo linapingana na itikafu na linapingana makusudio hiyo itikafu. Wa min khasa'is hadhihi al-ashr anna fiha laylat al-qadri, na katika yenye kuhusu usiku huu au masiku haya 10 kwamba kuna ndani yake usiku cheo, allati, usiku ambao hiya khairun min alf shahrin, ni mbora kuliko miezi 1000. Fa'rifu rahimakumullahu lihadhihi al-ashri fadlaha, basi tambueni Allah warehemu kwa kumi hili, tambueni kumi hili Allah warehemu, lihadhihi al-ashri, kumi hili, fadlaha, fadla zake, tambueni fadla zake. Wala tudayi'uha, na wala msizipoteze bure, msilipoteze bure ile kumi. Wala tudayi'uha, wala msilipoteze bure. Fawaqtuha thaminun, wakati wake ni wenye thamani. Wa khairuha dhahirun mubinun, na khairi zake, khairi yake iko dhahir, iko wazi. Allahumma waffiqna lima fihi salahu dinina wa dunyana, wahsin aqibatana wa akrim mathwana, waghfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tatosha. Kwa hiyo watu washamir taharau lailatul qadr fi alwitri min al-ashr al-awakhir min Ramadan, kama ilivyokuja katika hadithi tawalla al-umru fi sahwin wa fi lahwin wa fi khusrin faya day'ata ma anfaqtu fi al-ayyam min umri وما لي في الذي ضيعت من عمري من عذري فما أغفلنا عن واجبات الحمد والشكر أما قد خصنا الله بشهر أيما شهر بشهر أنزل الرحمن فيه أشرف الذكر وهل يشبهه شهر وفيه ليلة القدر فكم من خير صح بما فيها من الخير. روينا عن ثقات أنها تطلب في الوتر فطوبى لامرئ يطلبها في هذه العشر ففيها تنزل الأملاك بالأنوار والبر وقد قال سلام هي حتى مطلع الفجر ألا فادخروها إنها من أنفس الذخر فكم من معتق فيها من النار ولا يدري. هاي أسأل الله التوفيق والسداد. السؤال الذي
Neno hammam inaishia kwa maana zote mbili, kwa maana
sema هو وصف وسمى kukidhi haja. Zamani ilikuwa ikisema hammam ni sehemu ya watu kuoga, lakini sasa hivi kisema hammam inakusudiwa katika istilahi ya kisasa. Ukisema hammam wanakusudia ni mahali pa kukidhi haja, toilet. Naam. Allahu a'lam, inawezekana, lakini sasa tayari tushaambiwa katika masiku ya witri taharrau lailatul qadri katika hadithi inda al-Bukhari kwenye ayyam al-witr, itakuja huko mbeleni insha Allah. Hadithi inda al-Bukhari, pamoja na kwamba itamili kumi lote ile wakati wote kutokea, lakini kishaambiwa taharrau, ishara ya qawiya kwamba ni katika ayyam al-awtari hizi.
Allahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.